Hicho kinachoendelea katika korongo la Shaban Robert lililopo wilayani Mpwapwa, ambalo kwa sasa linaumiza vichwa vya viongozi jinsi ya kulidhibiti na kuweza kuokoa maisha ya watu hao. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha hapa wilayani Mpwapwa, tayari baadhi ya makazi ya watu wa mtaa National Housing, Majengo, Hazina na Ving'awe tayari ziko hatarini kusombwa na maji endapo hakuna jitihada za haraka na za makusudi ambazo zitachukuliwa ili kuweza kunusuru makazi ya watu hao ambao wamebakia. Kufuatia hali hiyo, tayari wakazi wa Majengo wa Hazina wamejipanga kwenda kupeleka kilio chao kwa waziri mwenye dhamana. Birukia Msonga ambaye ni mkazi wa Majengo anasema.
Hili korongo sio la miaka 3 wala 4, zaidi ya miaka 10. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, athari iliyojitokeza ndani ya miaka hiyo 10 ni kubwa. Mikakati tuliyoipanga, kwa sababu tusiweke siri, kwa sababu hii kitu ni cha wazi. Mheshimiwa Diwani, unachozungumza kwamba tuhame halishindikani kama mtatuwezesha kwamba tunahamia wapi na mtatupa mahema, tutahama kwa sababu tunanusuru uhai wetu. Lakini tukisema tunahama, je, na maana liwe korongo moja kwa moja? Kwa sababu dawa ya kuhama sio dawa ya kusema korongo limekufa.
Naye mkazi mwingine wa mtaa wa Hazina Bwana Emmanuel Ndule amesema kuwa kwa sasa hali hii imesababishwa na baadhi ya wawakilishi wa wananchi kuchukua shida za wananchi na kushindwa kuzipeleka sehemu zinazotakiwa.
Rais msikivu na rais wa wanyonge, tunaomba watufikishie kilio chetu Wanampwapwa juu ya hili korongo. Tuna imani yule baba hanaga matatizo, mwenyekiti wangu wa CCM Taifa, najua lazima atatoa neno juu ya hatima ya hapa, lakini wao wakikaa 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 ndivyo madhara makubwa yatakavyoendelea kutokea. Wakubali tu wao wameshindwa, wafikishe sawa. Kama wengine kuwajibika, wawajibishwe tu.
Naye mzee Mlwande amesema kwamba baadhi ya viongozi waache kushughulikia matokeo bali washughulikie vyanzo vya matatizo ambavyo inapelekea lahama hizo, wakiwemo madiwani, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata kushindwa kusimamia sheria wanazojiwekea wao wenyewe.
Fikia kwenye mwafaka. Lakini mimi nataka niseme tuazame chanzo cha haya maji yanatoka wapi?
Kwa upande wake, diwani wa Mpwapwa mjini na Ving'awe amesema kwamba swala hili wameshughulikia kwa uwezo wao, bali wako tayari kuungana na wananchi wao ili swala hilo kufika kwa waziri ili uweze kutatua kufanywa utatuzi.
Mwanzo kabisa wakati naingia madarakani 2012 na nikateuliwa rasmi kuanza sasa kazi 2013, korongo hili lilikuwa tayari limeshaanza kuleta athari kwa wananchi, na tukaanza hatua za awali kabisa. Tumepambana pale halmashauri tukakubaliana, lakini baada ya muda, mwaka hadi mwaka, korongo likawa linazidi kufanyeje, linazidi kwenda. Nikaendelea kuchukua juhudi kama diwani wa kata na nikiwa na wananchi wangu, ushahidi wao wenyewe hawa wananchi wanao.
Naye mhandisi wa TARURA wilayani Mpwapwa amesema kwamba
Tuseme kwamba korongo lipo miaka na miaka, lakini limezidiwa kwa sababu kuna wananchi wako juu mbali karibia kilomita 10 wamefyeka kwenye milima huku mlimani huko. Kwa hiyo maji yanakuja kwa kasi na maji yameongezeka kwa wingi, kwa hiyo anabomoa, inafanya kubomoa kula kingo za korongo. Wasaidie kwenye kulinda miundombinu ya barabara.
Yaani kinachoonyesha hapa, kwanza hatuna kiongozi ambaye anastahili, kwa sababu hili korongo tulianza kulalamika mapema, tulidhibiti. Kila tunaposema tulidhibiti, tunaambiwa wananchi ndo wajaze, afu serikali itafanya baadaye.
Kwa jina naitwa Matias Lio na afisa mtendaji wa kijiji cha Ving'awe. Sisi katika kijiji chetu tumepata majanga na maafa ya korongo. Hili korongo linasababishwa na mkusanyiko wa mitaro mingi sana ambayo inakuja kumwaga huko. Kwa hiyo mtiririko wa maji ni mkubwa, hivyo mwishoni unakuja korongo inazidiwa.